Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God.
2 Kings chapter 2 and verse 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Can you declare, I was created for God's glory? That attack will not prevail, but God shall be glorified in your life. Amen. That curse will not continue to torment you and your family. God's glory will prevail in your life. Be ready for the word of the Lord. Be ready for that transformation and for that healing. Ipate mtu wa kuamini neno. Pate mtu wa kuamini ujumbe huu wa leo. Maana Mungu amenituma kwako na ameniambia that attack will not prevail, but God's will, God's power shall prevail and he shall be glorified in your life. Jericho, sijui kama unajua ni mji wa aina gani. Ni mji ambao ulikuwa ni mji wa mitende. Ni mji ambao umebarikiwa. Una watu ambao wanafanya mambo makubwa. Na maandiko hapa inasema watu wa mji huu wakajua mji wa Yeriko ni mji mzuri. Wakamwambia Elisha, hivyo unavyoona, huu mji ni mzuri kama unavyoona, lakini nchi hii huzaa mapooza, maji yake si matamu. Kwa nini iwe ni mji mzuri na inazaa mapooza? Kwa nini uwe mji mzuri na maji yake ni matamu? Ukiona watu wanakaa mahali, wanakaa kwa sababu ya maji na mazao yanayopatikana mahali pale. That's why unaona Northeastern kwa jangwa hakuna watu. Watu hawataki kukaa huko. Juzi nimeona Mungu amefungua macho ya Wakenya. Northeastern nchi ikaanza kuzaa baraka. Badala ya kuzaa mapooza, Turkana kukapatikana mafuta. Kuna kitu kinaenda kupatikana kwako. Can you lift your hand and declare, I'm not empty? Can you declare, I'm not empty? Hallelujah. Kukapatikana mafuta. Saizi watu wanang'ang'ania. Na kuna watu walikuwa hawataki kwenda huko. Ninajua leo hakuna mtu ana haja na wewe, but you are created for God's glory. Watatoka kule waliko, watakuja huko uliko. You are not empty. Can you declare, I'm not empty? I am not empty. I carry God's glory. Jericho, wenyeji wanaona ni mji mzuri, lakini maji yake si matamu. Mji wenyewe unazaa mapooza. Everything you are starting to do does not come to fulfillment. Wale mlikuja kesha, mnakumbuka mafundisho niliwafundisha kwa kesha. Ninawa challenge wa wokovu. Yesu Kristo alisema kesheni mkiomba, msije mkaingia kwa majaribu. Kesha mkiomba. Watch and pray. Hizi nyumba hata mnalala nyumba za kukodisha. Aha. Mtanipenda kweli? Unapata wapi usingizi kwa nyumba ya kukodisha? Na unastahili kulilia Mungu. Mungu anasema atakuandalia mahali pako mwenyewe, na yule mwana wa mtesi hata kutesa kama hapo mwanzo. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, ninaomba maombi haya leo. Mateso ya mtesi amekuwa akitesa roho yangu, naomba leo nifungulie mlango asinitese tena, katika jina la Yesu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hii maisha ya kuhamahama si mpango wa Mungu kwa watu wa Mungu. Maana hizi nyumba zina maroho. Ukiingia hii nyumba, mwenye alikuweko alikuwa na vituko zake, Alikuwa na madhabahu yake. Ulikuwa unyongu, unahama hiyo nyumba, nje rangi ni mpya, lakini ndani kuna madhabahu. Unaanza kunyongwa, ndoto za ajabu ajabu. Why are we here? We are here to glorify God. We are here to tell people it is possible. Kile kilikuwa kinakuambia hauwezi, nimekuja kwa jina la Yesu nikuambia inawezekana. Inawezekana. Jericho ukawa ni mji mzuri, mji wa mitende, mji wa baraka, mji ambao una mambo makubwa na watu wakubwa. Kumbuka Jericho ndio ilikuwa na ukuta mkubwa dunia nzima. Hakuna watu walikuwa wamejenga ukuta kama wa Jericho. Wale wanakudharau ni watu ambao hawakujui. You are an international product. Jericho, it was a big city. Lakini kuliinuka mtu mmoja anaitwa Joshua. First Kings chapter 6 and verse 16. Akainuka akasema hivi, kwa neno langu Jericho is cursed. Na ikalaaniwa. Hakukupatikana mtu wa kuja kufungua Jericho. Watu wakakaa Jericho, na kuna maneno ya mtu wa Mungu ilikuwa imewekwa juu ya Jericho. Ilikuwa na mito mizuri, mito iliyo na maji matamu, ikaanza kuzaa na kutoa maji machungu. Nchi ilikuwa inazaa. Jericho ilikuwa na wafalme, ilikuwa na mashujaa. Ukiona mahali watu wanafanya umalaya ni watu wameshiba. Hakuna mtu anafanya ubasharati akiwa na njaa. Ushaona kweli? Ni kushiba. Jericho ilikuwa imejaa utajiri, a glory, but a man of God cursed Jericho. Alipolaani Jericho, maji yake yakawa machungu, nchi ikawacha kuzaa chakula. Waliokuwa wanakopesha wakaanza kukopa, waliokuwa watu wanakuja kujiangalilia wakaanza kutoka kwenda nje kujiangalilia watu wengine. Waliokuwa wakuinua watu wakawekwa chini, wakafanyika sasa ndio watu wa kuinuliwa. Maisha ya Jericho ikageuzwa na ikabadilishwa. Yet God had created Jericho for his glory. Nchi yenye mambo makubwa makubwa. Hakuna roho ya uchache itafanya kazi kwako. You are created for God's glory. Jericho ikalaaniwa, na ilipolaaniwa ikawa kitu useless. Siku moja Elisha akawa anapita Jericho, kama vile nimekuja kwako leo. It was a day like today, the 5th August 2018. Elisha akawa anapita Jericho. Baada ya mafuta imetiririka kutoka kwa Elijah. The anointing is full of power. Like I am now full of power. I can change your location. I can change your business now. Maneno haya Mungu akasema na kukawa hivyo ambavyo amesema. Ametupatia maneno yake kwa kinywa chetu. Jeremiah chapter 5 and verse 14. Sema maneno haya yangu yaliyo katika kinywa chako nitayafanya yawe moto. Kuna vitu viko kwa maisha yako na leo moto unatoka, unateketeza hiyo kisirani na unapokea baraka katika anga yako. Kile kimekuwa kikikusumbua kinaweza kikaondoka. Yeye akawa yuko Jericho na Elisha akipita pale watu wakaona huyu mtu si wa kawaida. Wakaona huyu tu si mwanaume, ni mtu aliye na mafuta. Huyu mtu ana vitu vizuri. Wakamwambia Elisha, come. Ujue siwezi kufanya muujiza kwako kama hautanifungulia mlango, kama hautanipokea kama nabii na mtu wa Mungu. I can do nothing in your life. Japokuwa leo unachekwa na hauna chochote, you are created for God's glory. You are created for God's glory. Yuko wapi Bartimayo? Alizaliwa kipofu, kumbe si kipofu. Oh God, vile ulianza sivyo utamaliza. I promise you in the name of Jesus. Vile ulianza na shida, hautamaliza na shida. God is changing your finishing line. Na maandiko yanasema Bartimayo akatolewa pale, akaregeshewa macho yake. Jericho wakaheshimu mtu wa Mungu, akamwambia mtu wa Mungu, unaona mji huu ni mzuri, unaona vile ulivyoumbika, vile ulivyo na mchanga mzuri. Angalia mito iliyo huku Jericho, angalia urembo wa Jericho, Lakini hapa hata maji yenyewe hatunywi. Hapa Jericho hata matunda hatuna tunda hata moja. Nchi ya mitende hakuna kitu. Mtu wa Mungu, utatusaidiaje? Elijah akafungua kurasa za spiritual, akaona Jericho is a city of glory. You are a beautiful and wonderfully made. You are the glory of God. You are created for God's glory. Akafungua zile pages za Jericho, akaona ule uzuri, akaona ile hazina Mungu alikuwa ameumba kwa ajili ya Jericho. Akawaambia, yule alilaani, naenda kuondoa hiyo laana. Akawaambia, leteni kijibakuli kipya na mlete chumvi. Leo hii hatutatumia bakuli na hatutatumia chumvi. Tutatumia nguvu za Mungu zinaitwa anointing. The anointing breaks every yoke. There is power in the name of Jesus. There is power in the word of God. Akachukua ile chumvi na ile kibakuli, akaenda mahali mito inaanzia Jericho. Akasema, from the root, yeye aliyelaani mji huu, na kuja hapo laana iliingilia. Mahali laana iliingilia kwako, jina la Yesu liko mahali pale. Hey, we shetani, tumekushinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyetu. We shetani, tumekushinda. Wachilia maisha ya mtu huyu in the name of. Akaenda pale kwenye kisima kinaanzia, kwenye mito chemichemi zinaanzia, akachanganya yale maji na chumvi, kisha akamimina, akasema, kutoka leo kusiwe na kuzaa mapoza, na maji haya ya Jericho yaanze kuwa maji ya kunyweka. Something that had no value started having value. Mtu aliyekuwa wa kukataliwa akaanza kupendeka tena. Mtu alikuwa anafanya biashara inakosa faida, inaleta hasara, inaanza kuleta faida. Yesu ana uwezo. He is the rock of ages. He is the beginning of the beginning. He was, he is and he will ever be. Hapo waliweka uchawi, Yesu anaondoa uchawi, anaweka roho ya baraka na anaweka uzima. Maji ya Jericho yakaanza kunyweka. Yale maji yalipokuwa yakipita hapo, kuanzia leo angalia tembea tembea yako. Popote utaenenda hawatakukataa, popote utaenda watakupokea. Angalia kazi ya mikono yako, the same same business ulikuwa unafanya unapata hasara, the same same business utaanza kupata faida. Kwa sababu ya Yesu. Mtu aseme, Jesus, come into my life. Jesus, heal my life. Jesus, bless my life. Jesus, bless my life. Jesus, heal my life. Jesus, heal my life. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. For God's glory. Jericho, historia ikabadilika. Kilichokuwa kimepotea kikaregea tena. Leo ninawaachilia season 2 katika maisha yako. Wale waliolaani na wakasema haiwezekani, utakutana na wao washangae. Vile walivyofanya imekuwa cancelled. Vile walifikiria wamekumalizia, kumbe ndiyo Mungu anakuanzia. Pokeeni mwanzo mpya sasa. Pokeeni neema mpya katika anga zenyu na katika maisha yenu, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Wakati alienda kwa Lazaro, God, I give you glory. Akakuta Lazaro ananuka. Yesu aliwaambia, ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti. Hiyo maisha inaonekana imenuka na imefika mwisho. Wachana na wanadamu waseme vile wanasema. Sikia sauti ya Mungu sasa. Hiyo unapitia sio ya mauti, sio ya kuleta makaburi na majeneza. It is for God's glory. Mungu atageuza hiyo ifanyike utukufu wa Mungu. Pokeeni uhai utokao kwa Yesu Kristo. Akasema ugonjwa huu si wa mauti. Look at how the world will do. It will try to resist and go against the word of God. Lazaro akasukumwa na ugonjwa mpaka akafa na akawekwa kaburini. But on the fourth day Jesus came. Neno la Mungu ni kweli tena ni amina. Ugonjwa huu si wa mauti. Akamwambia Lazaro, ni kulala umelala, okira.
Amka! Nitakupatia dakika 5 hapa tunapoabudu. Ibada ni nini? Let me show you something. Look here. Ibada ni wakati watu wanakaa na wanadamu wa kawaida, wanawaza kama wanadamu, wanaongea kama wanadamu na wanafanya mambo ya wanadamu. Ibada ni nini? Ni wakati mtu wa kawaida anakataa na anatoka kwa wanadamu, anafungua moyo wake na kinywa chake, anafungua mawazo yake, anasema nimetoka kwa maisha ya kawaida. Wewe unanyongagwa, baki hapo. Wewe mwenye madeni unafungua kinywa chako, unaambia Mungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe unaanzisha kitu mahali hakuna kitu. Kwa neno lako mbingu zilifunguka, nayo mvua ikanyesha. Kwa neno lako Jorodani ilifunguka, Israeli akapita katika nchi kavu. Kwa neno lako Mungu, Lazaro alitoka kaburini, ukamregeshea familia yako. Unainua mikono yako unamwambia unaweza. Unaweza Baba, unaweza, wewe ni Mungu. Utakapokuwa ukiabudu hivyo, oh, position yako ina change. Unatoka kwa wanadamu wa kawaida, unaingia katika ulimwengu wa ibada, na unapokaa kwenye ibada, roho yako inafanya kazi na roho wa Mungu. Unageuza vitu ambavyo havigeuziki, unafungua mlango mahali hakuna mlango, maana ukishapata uungu, everything becomes possible. Na kupitia kwa Yesu Kristo leo tumepatiwa hiyo neema. Dakika chache kutoka hapa tutaingia huko. Wagonjwa kaa tayari, wale mnakaa nyumba za kukodisha, get ready. Utakuwa na uwezo wa kugeuza hiyo nyumba ifanyike ploti yako. Vile utahama hiyo nyumba, you can't explain. It is God's miracle. It's God's way. Uingie kwa Mungu, na maana ametupatia kibali. Atajifunua hapa tu kwako, atajitoa jimwage mwage kwako na roho wake. Sio masaa ya kuangalia jirani yako, ni masaa ya kuumba, ni masaa ya kuachilia vitu vilivyopotea miaka mingi, uanze kuita na kuregesha. Ni masaa ya kumwambia Mungu, hiyo familia nimetoka kwao, hizo laana zao hazitawahi niona tena. Kuanzia leo nimeitanishwa na wewe. Kuanzia leo mikono hii itashika baraka, itashika macheki, itaendesha magari, itaweka hazina. Oh my God, unapanua mipaka yako. Na kisha tukirudi hapa kwa wanadamu, utatoka nyumba hii umebarikiwa na ukiwa umeinuliwa. Wagonjwa mtatoka nyumba hii mmeponywa. Wale mlilaaniwa huko, tukutane na wewe hapa kwa anga. Nita exchange hiyo laana. Jericho ilibadilishwa. Aliwacha amelaani Joshua, akaja Elisha akaibariki. Leo sitaki kujua nani alikulaani, nina revoke na kucancel hiyo laana na nakufungulia mlango wa kubeba baraka sasa. Container yako itaanza kubeba baraka. Container yako itabeba jina jipya. Hautaitwa mlaaniwa tena, utaanza kuitwa mbarikiwa. Maana Mungu akisema uinuliwe, hakuna awezaye kuzuia. Hati moja walimletea Yesu. God, I give you glory and I give you honor. Wakamletea Yesu. Naongea habari za Yohana 9. Wakamletea mtu kipofu tangu kuzaliwa. Sijui hiyo shida inakusumbua imeanzia wapi. Haijamshinda mwamba wa miamba. Jesus is the rock of ages. Huyu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Wakamletea kipofu wakamwambia, nina makosa ya nani? Hapa naongea na anga, siongei mambo ya dhambi au mambo ulizaliwa mwaka gani. Naongea habari ya utukufu wa Mungu ulio ndani yako. I want to see that deposit, that potential of God in your life. Unaweza ulizaliwa na mama ambaye alibakwa. You know your background. Unaweza kuwa ulizaliwa na mama ambaye hakuwa na mume. Labda mama yako unajua ni malaya. I want to raise your faith above your mother. Umuone Mungu mwenye uwezo. Kuna Mungu amejaa rehema, kuna Mungu amejaa neema, naye hana haja ya kule umetoka. Yeye hana haja na yale mambo umepitia.
Ana haja kuona utukufu wake aliyoweka ndani yako uking'aa dunia nzima. For I am the light of the world. Na hawezi kukupatia uhai wake na akupe roho wake akae ndani yako, na kisha ubebe aibu, ubebe magonjwa na ubebe laana na madeni. Oh God, I give you glory. Simama kwa miguu yako wherever you are. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Jehova, ninajua umeniumba kwa utukufu wako, umeniumba ili nikutukuze popote pale ninaenda. Nimesikia mashtaka, nimesikia sababu za kufanya maisha yangu iwe vile nilivyo, lakini leo mtumishi wako ameniambia umeniumba kwa utukufu wako. Where is the glory in my life, Lord? You created me for your glory. Kabisa, tupia moto, tupia moto, tupia moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto. My God, kimepatana pale. Tupa moto. Fire in the body, fire in the spirit, fire in the body, fire in the spirit, fire in the body, fire in the spirit, fire. Ay, ay, ay. Hii ni uchawi. Unaona hii uchawi? Do it now. Do it now. Fanya uchawi yako. Fanya yote kabisa. Fanya uchawi. Yote, yote. Fanya yote kabisa. In the name of Jesus. Haya, mwingie huko kuzimu. Mwingie kuzimu, mwachilie roho yake na mwili wake, mawazo na moyo wake. In the name of Jesus, I set this woman free. In Jesus' name. Ni wewe nilikuwa natafuta. Unajua ni nani huyu? Hamkujua ninakuja? Mwache tu. Hii nilikuwa natafuta. Ni wewe nilikuwa natafuta. Usiku huku niona ninakutafuta. Huku niona nikikuja? Already nimekukamata. Ufalme wako, beba hiyo silaha, toa dharau, toa hiyo mateso, toa hiyo mapoza, toa, beba, beba yote, yote kwa mawazo, beba kwa roho, nakuja huko ndani, naweka ufalme wako chini ya nyayo zangu. Ufalme wako nimeushika mateka. I destroy your kingdom inside. In the name of Jesus. Naweka damu ya Yesu. Naweka nguvu za Mungu. Naweka ufalme wa Mungu ndani. I destroy your kingdom. Destroy your power. Destroy your works. In the name of Jesus. Naweka mafuta hapa. Kompyuta zako ninafuta. I delete. Shida yako imekuwa nini?
Shida yangu ni babangu alipotea kaa tungali watoto wadogo. Pia brother yangu mkubwa amepotea, tujui penye alienda.
Amepotea.
Na waliweka dawa kwa geti kubwa na kwa mpaka.
Dawa ya nini?
Dawa ya kuwasukuma nje, wasikuwe na ile nia kuja kugundua wako mahali, maybe wakumbuke kurudi nyumbani.
Nani aliweka dawa?
Babangu mdogo
Ulimuona? Ulijuaje kumewekwa dawa?
mwenyewe ndiye alisema,
Baba mdogo.
ndio mwenyewe alisema ataliweka dawa kwa geti kubwa na kwa mpaka.
Akasemaje? Kwa ndoto ama akawaambia live live?
Life.
So akafukuza baba, akatoka asubuhi tu.
Akakufa baba kaa tungali watoto. Alitoka majioni karibu saa 10 na kurudi mpaka saa hii.
Na akurudi. Miaka ngapi sasa?
Saa hii ni 20.
Kwani wewe una miaka ngapi?
Mimi niko na 24.
Okay, haya. Ndugu yenyu aliendaje?
Hiyo immediately vile brother yangu alikuja kuomba ID ya babangu, babangu alikuwa ameshaenda toroka kitambo. Sasa akakuja kuomba ID. Sasa vile alishika tu ID na akaenda, mpaka leo hajairudi. Nikimpigia simu anasema ati nitakuja kama ile dawa imeshaisha kwa boma ndio nirudi, lakini sasa hii mawazo ya kurudi kwa boma hajapata bado.
Yeye anakuambia hivyo.
Ndio.
Na baba mdogo anasemaje?
Sasa ako tu hata hatuelewani kwa boma hata.
Ndio nasema baba mdogo sasa hiyo amesema nini? Hawatarudi.
Baba mdogo hata aongelee hayo mambo.
Ni nani aliongea hiyo maneno?
Yeye ndiye aliongea mwanzo, sasa but sasa hii waongei bado, alinyamaza tu.
Mwanzo. Na wewe shida yako imekuwa ni nini?
Sasa shida yangu ni nataka mniombee babangu arudi kwa boma, pia brother yangu arudi kwa boma.
Alafu tena huwa naota ndoto mbaya mbaya. Niko katikati ya maji na kupita, sasa nikapita. Sasa sijui ni nini inafanyika. Most naotanga tu ndoto ya maji, mto kubwa, niko katikati ya maji.
Sasa wewe unafanya kazi gani?
Sasa sifanyi kazi, niko kwa my cousin.
Unakula tu. Ni baba yao anasema hawataka. Hiyo ni sasa ni mambo ya shamba. Mtu anasikia tu ploti yake anakosa appetite. Anatoka jioni na harudi tena. Ndugu anapigiwa simu arudi nyumbani, anakataa kurudi nyumbani. Anasema mawazo ya kurudi nyumbani haiko. Haiko, sina appetite ya kurudi nyumbani. Hivyo ndio vile mnaibiwa hata appetite ya kupata gari, kupata nyumba, kutajirika. Na leo nakuregeshea mawazo ya kutajirika. Na kuregeshea appetite. Sema nachukua hiyo mawazo. Unaamini unaweza nunua kiwanja? Unaweza jenga nyumba? Unaweza kuwa na gari? Hiyo mawazo iliyoibiwa, appetite na kuregeshea sasa. Receive it in the name of Jesus. Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ni upande wa ndoto. Kitu saa 8 usiku nilikuwa nalala.
Mchana
Nilikuwa nasafu mtu chai
Wapi?
kwa ndoto na simjui, na pia
Ukamserve chai. Then
so vile nilimsafu chai nikamuuliza, na huu umati wa watu ni wa nini?
Akakwambia nini?
Hakuniambia kitu, hata kabla nijibu nilianguka na kuanza kulia kwa ndoto. Vile nilianguka nikaona kaburi mbili. Niko nyumbani.
Kwenyu.
Na hizo kaburi za watu wakubwa.
Zilikuwa ni kaburi za Watu wakubwa.
watu wakubwa. Yeah.
Na huyu mtu anakunywa chai, anaitisha chai.
Yeah,
kwa hivyo amemaliza kazi yake.
Yeah, simjui. Yeah. So sauti ikatokea. Akaniambia, kwani ujui uko kwenu na babako na mamako amekufa?
Oh. Hawajakufa. Be strong. Hawajakufa. Ukamwambiaje?
Hapo ndio nilishtuka kwa usingizi. Nikajikuta nalia.
Umeamuka?
Yeah.
Sasa si ndoto.
Yeah, nikajikuta nalia. Nikaomba, nikarudi kwa nikakaa, nika text brother yangu.
Saa 8 saa hizo.
Yeah.
Yeah.
Nikamtext message, nikamwambia nimeota ndoto mbaya. Ambia mama nisaidie kwa maombi. Juu hii kitu si ya kawaida.
Brother akasemaje?
Nilikuwa napiga simu ni mteja, ni mteja jana. Napiga simu ni mteja mpaka nikampigia.
Sasa baba na mama wako wapi?
Wako home.
Wako home.
Wako wale, alimaliza akaniambia wako sawa.
Niambie sasa. Ndoto zako zimekuwa namna gani? Ukiota kunatendeka nini?
Naota na sante wai kinafanyika kitu.
Ukiota inatendeka. That's what I wanted you to know. Usiote ndoto, uassume ndoto. Ndoto ni next to reality. 70% imefanyika. Around 70% imefanyika. Kama hautaibomoa uitoe, itatendeka. Ndio maana baada ya kuota, ukiamka tu omba kinyume kama ni ndoto mbaya. Kama ni ndoto nzuri, shukuru na uifungulishe. Because ndoto ni binoculars ya kuona spiritual world. Yusufu, nimeona watu 11 wakiniinamia. What is that? One day atakuwa mtu mkubwa. Yusufu alipoenda Misri, ndugu zake walikuja. Alipowashika na kikombe ya mfalme, walifanya nini? Walipiga magoti, wakafanya nini? Wakasujudu, wakainama. Inaweza kuwa ni ya miaka 5 au miaka 50. One day, one time, it will come to pass. Don't ignore the dream world. Ni vile shetani ameiba hiyo ndoto akaitumia kwa kazi zake. But dreams are godly means of God showing us what is happening in the spiritual world.
Ndoto zenyu zile mmeibiwa, ninawaregeshea ulimwengu wa ndoto. Vile ulibadilishiwa ndoto mbaya mbaya, ninakuregeshea ndoto nzuri za baraka zako na kule unaenda.